Habari ya wakati huu ndugu mpenzi mfuatiliaji wa JJM Media Production. Kama ni mara yako ya kwanza kwa pamoja nami, basi usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uweze kuwa mwanafamilia wa JJM Media Production, lakini pia uweze kujifunza masomo mbalimbali ambayo nimekuwa nikikuletea mara kwa mara hapa JJM Media Production. Lakini pia kwa mahitaji ya vifaa vya studio pia unaweza ukanicheki kwenye namba ambayo unaiona katika screen yako hapo. Okay, bila kupoteza muda basi leo nitakwenda kuendelea na masomo ambayo nimekuwa nikiendelea kuyatoa siku hadi siku. Okay? Kama ndio mara kwanza unajiunga nami, basi nikukaribishe sana uendelee kuwa nami. Lakini pia leo nitakwenda kuzungumzia jinsi ya kufanya preset ambayo inaweza ikakusaidia ukaitumia kwenye kazi zako zote ambazo unazifanya. Preset ambayo ni simple, lakini ni preset ambayo inaweza ikakubali kwenye vocal za mwanamke au vocal za mwanaume. Yaani ni preset ambayo ukiweka kwenye mic yako ikakaa vizuri, basi itakusaidia unapokuwa unafanya mix ya vocal, unaweza ukaipachika alafu then ukaendelea kurekebisha vitu vidogo vidogo, ukawa unapunguza muda wa kufanya vitu kimoja kimoja. Hii preset unaweza ukaiseti alafu ukaanza kuifanyia kazi moja kwa moja. Kama unavyoona hapa kuna vitu vingi ambavyo nimeweza kuviadi katika hii effect channel yangu hapa. Okay, nitakwenda kuzima beat, nita play vocal ikiwa tupu, then utaisikia vocal inavyo play, then nitakuja kuwasha preset nzima, nitakuja kuwasha mpaka effect, halafu utasikia kitu kinachosikika ili uweze kuona kitu gani ambacho kinasikika, then nitakuja kuielezea kwa sehemu.
Ee Mungu wangu, uisikie sala yangu, wala usijifiche nikuombapo. Unisikilize Baba na kunijibu. Nimetangatanga huku na kule nikilalama, nimekosa msaada, nategemea kwako Baba. Nione Baba, nione Yesu wangu, nimechoka, nimechoka, nimechoka. Nione.
Okay, kama ulivyoweza kusikia, basi hiyo ndio vocal ambayo imerekodiwa ikiwa kavu kabisa, haina kitu chochote. Lakini nilikuja kuadi hivi vitu hapa ambavyo nafikiri umeviona hivi.
Ee Mungu wangu, uisikie sala yangu, wala usijifiche nikuombapo. Unisikilize Baba na kunijibu.
Okay, ukija ukiwasha preset nzima pamoja na effect zake.
Ee Mungu wangu, uisikie sala yangu, wala usijifiche nikuombapo. Unisikilize Baba na kunijibu. Nimetangatanga huku na kule nikilalama, nimekosa msaada, nategemea kwako Baba. Nione Baba, nione Yesu wangu, nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Okay, kama ulivyoweza kusikia, tukiwasha na biti inakuwa hivi.
Ee Mungu wangu, uisikie sala yangu, wala usijifiche nikuombapo. Unisikilize Baba na kunijibu. Nimetangatanga huku na kule nikilalama,
Okay, basi tutaenda kuangalia ndani ya hii preset kuna kitu gani na kitu gani ambacho nimeweza kukiweka. Ni very simple na tunaendelea kuelekezana vitu mbalimbali ambavyo tunaweza tukavitumia vikatusaidia. Kitu cha kwanza kabisa nilitumia hii equalizer. Equalizer ambayo preset niliweka hizi channel. Unaweza ukaangalia hizi channel jinsi nilivyoziseti ukaziona hizi. Hii ni equalizer ambayo inapatikana kwenye Cubase humu. Hicho ndio kitu cha kwanza kabisa ambacho niliweza kukifanya. Nilipunguza baadhi ya frequency, lakini nikapandisha, nikaacha baadhi ya frequency zikiwa pale pale, zingine nikashusha frequency huku za high, nikashusha na hapa kwenye frequency za mid, na huku kwenye mid zinazoelekea kwenye low nikashusha baadhi ya frequency. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho nilifanya, lakini nitakwenda kuzima huku, kuzima huku, kuwasha kimoja kimoja ili sasa tuweze kuelewana zaidi. Natamani niende mbio kidogo ili tuone jinsi gani imefanyika hii kazi.
Ee Mungu wangu,
Sikiliza hapa.
Ee Mungu wangu, uisikie sala yangu, wala usijifiche nikuombapo.
Hapo panahitaji usikivu wa maana, usikilize kwa makini sana, unaweza ukajua kuna mabadiliko fulani yanafanyika hapa kwenye baadhi ya frequency. Kitu cha pili ni kuja kuweka claw.
Ee Mungu wangu, uisikie sala yangu, wala usijifiche nikuombapo.
Nafikiri hapo unaisikia kwa umakini kabisa. Hii ina compress sauti, inajaza sauti. Ndio kazi kubwa ya compressor. Kitu cha tatu niliweka R compressor ambayo hii kazi yake pia ni kucompress sauti, lakini kwa ajili ya kupunguza maeneo ambayo sauti imezidi, kufanya balancing ya sauti.
Ee Mungu wangu,
Sasa unasikia hapo.
Ee Mungu wangu, uisikie sala yangu, wala usijifiche.
Okay, hapo nafikiri unasikia. Lakini baada ya kuweka hii, kwa sababu niliboost zaidi, kuna kama sauti fulani ya kelele imeingia, nikaja kuikata na hii.
Ee Mungu wangu, uisikie sala yangu, wala usijifiche nikuombapo.
Nafikiri unasikia kwamba zile s zimekatwa. Hii NS kazi yake ni kukata hizo kelele, ambayo ni hii hapa NS.
Ee Mungu wangu,
Baada ya hapo fresh air hii.
Ee Mungu wangu, uisikie sala yangu, wala usijifiche nikuombapo.
Baada ya hapo de-esser
Ee Mungu wangu, uisikie sala yangu.
kwa ajili ya kupunguza S. Okay. Baada ya hapo sasa tu kwa ajili ya kupunguza ukali wa baadhi ya frequency.
Ee Mungu wangu, uisikie sala yangu, wala usijifiche ni.
Okay, kwa vipimo vyake hapa niliweka 3.3, lakini kuna niliweka 76% ili isile sana, lakini kuna niliongeza kidogo sharpness ili ichukue baadhi ya frequency peke yake, isile maeneo mapana zaidi, ile frequency nyembamba nyembamba za huku. Okay. But pia iwe sharp, iwe na faster. Okay. Kitu kingine ni autotune hapa.
Ee Mungu wangu, uisikie sala yangu, wala usijifiche nikuombapo. Unisikilize.
Sasa hapa kwenye autotune niliweka ya autotune nyingi, lakini niliweka flexible kubwa ili isitoke humu kama unavyoona huku.
Ee Nikuombapo.
Sasa kama unapenda na huku kwenye Humanizer niliweka 98%. Key yangu ni C major, okay. Flex niliweka 29 kwa ajili ya kufanya sauti yangu isiwe ina mawimbi, ina yumba yumba sana, kuifanya sauti yangu iwe flexible. Ndo kazi kubwa ya hii flex. Unaweza ukaweka nyingi autotune lakini ukaiflex, yani sauti itulie zaidi. Hicho ndio kitu ambacho nilijaribu kukifanya. Toka hapo nikaja nikaweka Pro namba 4. Hii ni IQ kukata baadhi ya frequency huku. Manual sasa hii unakata manual frequency.
Ee Mungu wangu, uisikie sala yangu. Na
Unavyosikia
wala usijifiche nikuombapo.
kipia unaweza ukaongeza, manake unasikiliza tu frequency gani zinachoma unaziondoa.
Sala yangu, wala usijifiche nikuombapo. Unisikilize Baba na kunijibu.
Kwa kitu kingine ni noise tena, punguza noise tena.
Ee Mungu wangu, uisikie sala yangu.
Nipunguza kwenye upande wa high hapa, maana unaweza kupunguza kwenye mid, kwenye low, kwenye high frequency. Kwa hiyo unatakiwa ujue unapunguza noise ziko wapi. Noise yangu zimezienda ziko kwenye high, kwa hiyo nikapunguza kwenye upande wa high, sauti yangu ikawa hivi.
Ee Mungu wangu, uisikie sala yangu.
Baada ya hapo nikaja nikaongeza kitu kinaitwa Saturn. Hii Saturn kazi yake ni kushape tone.
Ee Mungu wangu, uisikie sala yangu, wala usijifiche nikuombapo.
Lazima na kuwasha.
Unisikilize.
Nafikiri unasikia sauti inakuwa kuna katuni fulani kanakaa vizuri. Kwa hiyo yenyewe nilikuja kuweka warm tape, lakini nikaja nikapandisha maeneo ya high frequency, nikaja nikapandisha na treble pamoja na mid kidogo, lakini kwenye maeneo ya bass nikashusha kidogo. Kama unavyoona mpangilio ndivyo niliweka hivyo. Pamoja na maeneo ya dynamic hapa niliacha juu kidogo, lakini kwenye bendi ya feedback frequency nilisogeza kidogo huku kwa ajili ya kupata feedback nzuri, lakini huku kwingine hapa niliacha 0.000 na huku niliweka kabisa kwenye mix huku asilimia zote 100. Okay. R channel vocal. Baadaye hapo nilikuja kwenye
Ee Mungu wangu, uisikie sala yangu.
kuja kushape vocal yangu sasa hapa,
Ee Mungu wangu, uisikie sala yangu.
kuifanya vocal yangu itulie kabisa. Lakini kitu kingine nilikuja kuweka shimmer. Hii ni Valhalla.
Ee Mungu wangu, uisikie sala yangu, wala usijifiche nikuombapo.
Ipo kama ina kiji mwangu kidogo kwa mbali. Kwa hiyo niliweka hivyo kwa ajili ya kupata kiji hicho kiji kitu hicho. Then nikaja nikafanya tena noise tena nikapunguza.
Ee Mungu wangu, uisikie.
Kwa Kwenye maeneo sasa ya mid, kule nilipunguza high, huku nikaja nikapunguza kwenye mid. Ni X noise kwa X noise, nitumia mara mbili. Kwa hiyo unaweza ukaitumia zaidi ya mara moja. Baada ya hapo sasa vocal yangu ikawa hivyo.
Ee Mungu wangu, uisikie sala yangu.
Kitu cha mwisho nilikuja kusend kwenye effect sasa huku.
Ee Mungu wangu, uisikie sala yangu.
Haya, huku kwenye effects kuna vitu gani? Tunaweza kuangalia huku chini. Huku kwenye effects kuna vitu vitatu tu. Kuna delay ya hapa, delay ambayo nilizima maeneo ya analog huku, lakini nilizima hizi maeneo ya ku delay pamoja na feedback huku, decay pamoja na feedback nilishusha kabisa 0 0 kwa ajili ya kujaza vocal yangu. Then nikaja nikatumia reverb hii hapa, nikatumia kipengele cha church, tumia church,
Ee Mungu wangu, uisikie sala yangu.
then nikaja nikakata low frequency kama unavyoona hapa za ile reverb.
Ee Mungu wangu, uisikie sala yangu.
Futi na huku kata
Wala usijifiche nikuombapo, unisikilize.
pamoja na high huku nilikata high zilizozidi ya nikapata vocal hiyo hapo. Lakini tukienda kwenye upande wa sauti ya kiume na yenyewe pia niliweka kwenye nani moja tu hapa.
Umesema nikuite Baba, nawe utaitika. Umesema nikuite Baba, nawe utaitika. Utanionyesha mambo makubwa na magumu nisiyoyajua. Umesema nikuite Baba, nawe utaitika. Utanionyesha mambo makubwa na magumu nisiyoyajua. Nakuita Baba,
Okay, kama ulivyosikia basi hii ni preset ambayo unaweza ukaitumia kwenye sauti za watu tofauti tofauti na ikawa inafanya vizuri kabisa. Ngoja tuende, kuna sauti ya mtu mwingine iko hapa ndani tofauti
mponya
na zote zinakaa vizuri kabisa.
nimekwama siwezi. Ni wewe mtuliza bahari, ni wewe, ni wewe mponyaji, ni wewe uliyevuma kwa upepo wako.
Ya, kama hivyo ulivyoweza kusikia basi kila kitu kinakuwa kinaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo hiyo ni preset ambayo unaweza ukaitumia kwako, mambo yakawa mazuri kabisa. Lakini pia kama una changamoto katika kufanya preset katika mic yako unayotumia, basi unaweza ukanicheki tukaona namna gani tunaweza tukasaidiana ili ukapata preset ya kwako ambayo itakusaidia kuitumia katika kufanya recording bila kutumia nguvu kubwa. Lakini pia kama unahitaji masomo zaidi ya private, unaweza ukanicheki pia nikakufundisha jinsi ya kufanya mix kupitia vifaa unavyovitumia, lakini pia nikajua changamoto gani ambazo unazipitia na vitu vinginevyo. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ambayo nilitaka nikuletee siku ya leo uweze kuisikia.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu,
Nakuita,
nakuita Baba,
nakuita Baba, oh nakuita,
nakuita, nakuita Yawe,
uko wapi?
nakuita.
Okay, basi mpaka hapo nitakuwa sina la ziada, nikutakia wakati mwema. Ulikuwa nami JJM Media Production. Nikutakia wakati mwingine, goodbye. Usisahau kunifollow katika akaunti yangu ya TikTok ni JJM Media Production, lakini pia Facebook natumia DVJ Malo TZ, lakini kwenye YouTube ndio hii JJM Media Production. Goodbye.